Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa masikitiko makubwa ametangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27 mwaka 2024 huko nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Dr. Tulia amesema, "Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Kwa niaba ya wabunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Bwana ametoa na Bwana ametaa. Pumzika kwa amani Mheshimiwa Ndugulile." Faustin Ndugulile alizaliwa Machi 1966 tarehe 31, ni mwanasiasa wa chama cha CCM, yani Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania, ambapo alikuwa mbunge wa Kigamboni toka mwaka 2010. Mnamo mwaka 1997 Ndugulile alipata shahada ya udaktari wa madawa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwaka 2001 alipata shahada ya uzamili katika mikrobiolojia na chanjo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.